Na kuhusiana na hili na mkutano wa Rais Trump pamoja na Rais Putin ambao ulifanyika Ijumaa, tutazungumza zaidi kwa kina kuhusiana na hili.
Kabisa Hilda, na imekuwa ni ziara ya kihistoria ambayo imefanyika katika jimbo la Alaska, Marekani. Trump pamoja na Putin wakikutana, matumaini yakiwa makubwa licha ya kwamba mazungumzo yalikamilika bila kuwekwa wazi kwa kina hasa nini ambacho walikubaliana kwenye mazungumzo hayo. Na leo Rais wa Ukraine Volodymir Zelensky tayari amewasili Washington kwa ajili ya ziara kama hiyo hiyo, lengo likiwa ni kutafuta suluhu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Na hapa studioni katika kutazama ziara hizi kubwa ambazo zimekuwa gumzo duniani kote, tunaye Roy Sarungi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Sarungi, karibu sana.
Asante sana.
Na hali kadhalika tunaye mchambuzi wetu Ibrahim Rahby kwa ajili ya kuyamulika yote hayo. Karibu sana Rahby kwa mara nyingine tena. Imekuwa ni ziara ya kihistoria Roy, na watu wengi sana nafikiri moja kati ya matukio makubwa yaliyofuatiliwa kwa mwaka huu inawezekana ikawa ni pamoja na hili la kikao cha Rais Putin pamoja na Rais Trump. Ni wazi kabisa kwamba Washington ama Marekani sasa hivi imekuwa kitovu cha mazungumzo ya amani kuhusu vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, lakini pia vita vinavyoendelea huko Ukraine. Hii ni kwa nini?
Mi naomba nianze nyuma kidogo.
Ndio.
Kwa sababu kumezungumzwa mengi, ziara ni ya juzi. Wanasema Putin akikuheshimu atawahi, mtawahi kuonana, akikudharau mtachelewa. Aliwahi kumfanya Angela Merkel akachelewa katika kuonana naye na akawahi sana kuonana na malkia wa Uingereza. Hichi kitu kinachoendelea Yes.
Kwa ni wazi kwamba Putin anamheshimu Trump.
Hichi kitu kinachoendelea, labda dunia tusingekuwa hapa kama tu NATO wasingeweza kusema kwamba tunasogea Ukraine, tusingekuwa hapa, lakini tushafika hapa. Na haya mazungumzo kila mtu alikuwa anatarajia kwamba yangeweza kuleta matokeo, lakini kitendo cha Putin na Trump kuonana bila ya Zelensky huyu inaashiria kitu. Zelensky hana cha kufanya hapa. Trump anachokifikiria ni kujaribu kumwambia huyu bwana kwamba tutakuwa na territory swap, kwamba asilimia ardhi ambayo Mrusi ameshakalia anaweza asirudishe. Na hii ndio vita iliyopo hapa katikati. Sijui na pia mimi Yeah, na mimi pia na matumaini kwamba hichi kilichotokea walipoonana mara ya mwisho labda kisijirudie.
Yaani shida kubwa iko hapa.
Urusi imeshasogea. Wao Urusi wanasema sisi tunaingia kwenye vita kwa sababu mbili. Moja ni kwamba Marekani ilitishia kwamba Marekani na nchi za Europe zilitaka Ukraine aingie NATO. Tatizo la kwanza, hatuwezi tukaa na vifaa vya kijeshi vya Marekani na NATO vikiangalia Urusi, Ukraine ni jirani. Lakini kitu cha pili pia ni kwamba wananchi wanaozungumza lugha ya Kirusi ndani ya Ukraine waliomba tuwasaidie kwa sababu walikuwa na uwawa na kuonewa mno. Kwa hiyo hapa tulipofika, ndugu yangu, kwa uchambuzi tu, kwa sababu ndio tunaanza, mimi nasema hii safari ndio imeanza, lakini mwisho wa siku itamlazimu Zelensky akubali kwa sababu mbili. It's either Marekani wameshaanza hata kuandaa naye kwenda kumrithi, ni either acheze on their terms, akubali territory swap kwamba pale Mrusi alipokalia hakuna kurudi nyuma, ora ang'ang'anie kwa kifua cha nchi za magharibi. Lakini asisahau kwamba asilimia 20 ya silaha ambazo Marekani anamchangia kwenye hii vita ndizo silaha muhimu anazozihitaji kumsumbua nazo Mrusi.
Sasa ikiwa Ukraine ama Zelensky atakubali kupoteza ardhi yake na imekuwa ni kusudi la vita ambayo amekuwa akipigania muda wote huu, itakuwa vita ambayo amepigana na watu wake ambao wamepotea mpaka sasa hivi, itakuwa na maana gani ikiwa atakubali ile sehemu ambayo Putin ameshaitoa aendelee kuishikilia?
Well, hiyo ni Donbass, Donetsk, Luhansk. Well, kwani Putin ameanza leo? Putin alipiga Georgia wakati wa Bush, akapiga Crimea wakati wa Obama, na amepiga wakati wa Biden na Trump. Ni Zelensky hana option ya kufanya, sivyo watu wataendelea kuumia Kiev, sababu ukweli usemwe, sasa hivi kuwachukua watu wanaojitolea kwenda kupigana vita dhidi ya Urusi, wengine wanaburuzwa kutoka kwenye majumba. Hii vita morali imeisha. Nchi za magharibi I mean, za European Union zinajaribu kumpa Zelensky nguvu ambao mwisho wa siku haitomsaidia. Atakachokisema Trump kwa Zelensky ni mawili: asikie maisha yaende, or watafute replacement yake, kwa sababu kabla ya Zelensky kuna mtu aliyekuwa anaiongoza Ukraine na Marekani walichangia kumwondoa kwa kufadhili maandamano.
Mtazamo wako ni upi katika hili?
Bado ni ngumu, bado ni ngumu. Nadhani mi nimekuwa na nyinyi hapa muda mrefu, tumeyazungumza sana. Hata wakati Trump alisema siku saa 24 atamaliza vita, nilisema atamaliza miezi 6 na asifanye chochote. Shida kubwa ya huu mzozo, mara kadhaa nasema button ya vita iko Moscow, haiko Washington, na ndio linaweza likasumbua zaidi. Sasa kuna kitu ambacho hapa karibuni mazungumzo yale ya mwishoni mwishoni ni kama walikuwa wanataka kufika, halafu wakabaki kwenye baadhi ya vifungu ambavyo wakashindwa, hasa kwenye swala la masuala ya dhamana ya usalama. Nadhani mara hii wamelizungumza sana, na nimemsikia Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alikuwa akimpongeza Trump kwa kuruhusu dhamana ambayo wanasema inaweza ikawa inafanana kama na kifungu cha 5. Kifungu cha 5 cha NATO ni kile ambacho mmoja akiguswa wote tunaweza tukaja kumsaidia. Kwa hiyo ni kama vile wameruhusu, lakini bado ni kama vile wanamsukuma Trump kwa sababu Urusi ilikataa katika suluhisho hili kuwe na vikosi vya kigeni kwenye mpaka ambao ulikuwa wanakusudia waweke buffer zone, kuwa viwepo vikosi vya kimataifa ambao vinaweza kukaa pale. Sasa Urusi anasema ni vikosi gani tutaweka, kwa sababu Ulaya nzima na NATO wako dhidi yangu. Sasa ni kile kile ambacho nakikataa kwa NATO ndio kinaweza kuja kukaa kwenye mpaka wangu. Nadhani hilo wamekuwa wakisumbua nao, lakini hata mkutano wa mwisho wa ofisi ya Oval hapo ulivyovunjika kati ya Trump na Zelensky, ilikuwa Ukraine wanataka dhamana ya ulinzi baada ya hapo, kwa sababu kumruhusu ardhi, uruhusu Urusi amalize sasa achukue asilimia 20 ya ardhi, maana yake kuwa kwa maoni ya Kremlin kuwa vikosi vilivyopo vya Ukraine ambavyo ukiangalia kwa eneo la Donbas bado vinamiliki karibu asilimia 20 na eneo zima viondoke. Sasa kuondoka kwake maana yake kwenye ule mstari wa mbele ni lazima vikae vikosi vya Urusi. Unatazama Kharkiv, unatazama Zaporizhia, unatazama na mikoa mingine ya Dnipro. Hofu kuwa kama hakuna dhamana, manake kinachofuata kupotea ni hii mikoa mingine ambayo Urusi atakuja kusogea upande wa pili. Lakini nini kinafanya vile? Urusi wapo kwenye spidi, kasi ya kwenda kuchukua, yani still wapo kwenye vita. Sasa hawa wa Ulaya wanaona sasa hapa hakuna njia yoyote ya kufanya hivyo. Lakini ukimsikiliza Trump anachokizungumza ni kama kaisha kubaliana na kila kitu alichokisema Putin. Sasa anakuja tu kumwambia Bwana Zelensky kuwa tutafanya hiki na hiki na hiki. Ndio maana hata washirika wa Ulaya, unajua Ulaya nzima imekwenda, NATO nzima, Mark Rutte yupo kule, mkuu wa NATO, yuko Ursula von der Leyen yupo kule, kansela wa Ujerumani Merz amekwenda, rais wa Ufaransa amekwenda, Starmer atakwenda na Meloni wa Italia amekwenda. Sasa unaona kabisa kuwa viongozi wenye nguvu wa Ulaya wote wamemsindikiza. Twende. Lengo kubwa ni kuwa asipewe shinikizo la kulazimishwa. Na wao bado wamesimama kwenye msimamo kuwa kubadilisha ardhi kwa amani, hilo hatukubaliana, lakini mnaweka option gani? Miaka 3 watu wameshapotea. Urusi yuko tayari kuachia maeneo aliyoyapata kwa jasho na damu.
Unakubaliana na Sarungi kwamba Ukraine kwa sasa hana nguvu ya kushikilia msimamo wake wa kutaka yale maeneo ambayo Urusi ameshachukua mpaka sasa hivi yarejeshwe mikononi mwake, sio?
Ukitazama nguvu ya Ukraine, nguvu ya Ukraine ni kama imeshikiliwa, yani sio Ukraine mwenye nguvu, ila kuna wenye nguvu waliomshikilia. Sasa je, wana uwezo wa kuendelea kushikilia ili akubaliane na kile kushikilia ile?
bomba
Sasa mfano uchukulia mkutano ule wa Oval, Zelensky alipokataa makubaliano ya kusaini, Marekani alikata usaidizi. Alikata usaidizi wa kijasusi, akakata usaidizi tu wa kupeleka silaha. Within one month, no, haikufika hata one week, Tayari walikubali, wakasema tumekubaliana na hayo mazungumzo, tuendelee na vitu vingine. Sasa Ukraine hawezi kuamua yeye kama yeye, isipokuwa Ukraine amekuwa akiwategemea washirika ambao kiasi kikubwa unaweza ukaona usaidizi ni Marekani na Ulaya. Licha ya kuwa ukijumlisha kwa fedha na kila kitu, Ulaya wametoa fedha nyingi kuliko Marekani, lakini bado nguvu ya Marekani ni kubwa zaidi ukilinganisha na hao wako wengi na Marekani yuko peke yake. Sasa kama Marekani ataamua kujitoa kabisa moja kwa moja, kama vile Trump ambapo amebadilisha mchezo hivi sasa kwa kile anachokifanya kuwa hatupeleke silaha moja kwa moja ambazo zinatoka kwenye kodi ya raia wa Marekani, isipokuwa silaha tunaidhinisha kutoka kwa washirika wa Ulaya ambao wanapeleka, alafu wao watakuja kununua za Marekani, tuwarudishie zile ambazo wamepeleka huko.
Sasa
Roy, katika hilo nadhani bado nguvu ya Marekani inaweza ikamshawishi kumaliza vita hii.
Uangalie mwakilishi wa Trump aliyekwenda kukutana na Putin ni nani?
Ni mtu ambaye hajui diplomasia, intelijensia wala usalama. Ni mtu wa properties, yaani ni biashara.
Kuna kusudi lolote?
Well, kuna wanasema kwamba kuna uwezekano wa kwamba Europe pia inahofia, Europa inahofia kwamba kuna uwezekano wa Marekani na Urusi kufanya kazi pamoja. Hii pia inaiogopesha dunia kwa upande mwingine, sababu watu wengi wanafaidika Marekani na Urusi wanapokuwa maadui, iko hivyo. Na kuhusu hili, hakuna kitu chochote wanachoweza wakamfanya Putin zaidi ya kurefusha muda tu, watu wataendelea kuumia, na mwisho wa siku Putin atapata anachokitaka. Sababu Putin alipoipiga Georgia aliachieve alichokuwa anataka. Marekani ilikuwepo hii, Europe ilikuwa.